Mzee, heshima yako.
Marahaba.
Leo ni Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Masaa machache yamebakia. Una kipi cha kusema na mechi unaionaje?
Mechi ni ngumu. Nikisema mechi ni ngumu, kuna mambo mawili au matatu. Cha kwanza, Yanga wasiichukulie Al Hilal kama ni timu ya chini sana. Al Hilal ni timu kubwa kwa sababu kwanza ina kocha mzoefu. Pili, kocha wa Yanga ukimwangalia kwa haraka haraka, kwa sisi tunaofuatilia, ana mchecheto. Kwa sababu gani kubwa? Sababu ya kwanza, rekodi ambayo ameikuta Yanga yeye inamhofisha. Kivipi? Yanga alicheza ni akafika robo finali, alivyotolewa akaenda kufika kushiriki kwenye shirikisho, amefika nusu ni finali. Sasa yule kocha ambaye ameingia hivi wiki mbili, kwa hiyo hiyo kwanza inamhofisha kwamba
Kwa hiyo inampa pressure kubwa, nini akifanye?
pressure kubwa, kwa sababu akifika robo finali kaferi. Kwa sababu gani? Yanga matarajio yao sio kufika robo finali, kuenda mbele zaidi ya pale. Cha pili, yule kocha amekuja pale, wale wachezaji ni wana majina makubwa. Sasa kwanza hana idea nao. Pili, timu alikotoka kule, ile timu ya kule South Africa AS Galaxy ni timu ndogo sana. Na sasa amekuja kuingia pale, anakuta rekodi za Yanga ni kubwa, zile zinamzoofisha. Pili, Al Hilal ina kocha mzoefu. Unajua ukimtaja Ibenge, Ibenge ni mechi hizi za CAF, yeye ana uzoefu nazo. Kama unakumbuka sikosei, ashachukua zaidi ya mara mbili.
Kwa kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane.
Na kwanza na wale wale wenyewe AC Vita ashachukua zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ana uzoefu. Na umeona amekuja hapa mapema ili kuja kuangalia upepo. Hicho ni kitu ambacho nachotaka kuambia kwamba Yanga asichukulie hii mechi ya mchekea kwamba atapata upinzani mgumu sana. Na vile vile kuna mawili, kama atapata matokeo hapa nje ya uwanja hapa, Yanga lazima atapasuka.
Unataka kuniambia mchezo wa leo Yanga anaweza kapasuka Benjamin Mkapa?
Hii kitu sio cha kubisha. Usione kwamba Al Hilal ni timu ndogo, ni timu kubwa na ina uwezo. Alafu kwanza ukiangalia wachezaji mmoja mmoja, ukiwafuatilia kwa undani wachezaji wa Al Hilal kwanza wana mpira mzuri, wana mpira wa kwanza watulivu. Alafu wale ukiwaachia nafasi mbili au tatu lazima watakuumiza.
Ally Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, amesema haitawezekana na hawatakubali leo kupoteza mchezo dhidi ya Al Hilal. Kwa nini Ally Kamwe anasema hawatakubali kupoteza matatu mfululizo ili hali wanaenda kucheza na timu ngumu sana?
Sikiliza, mpira hauchezwi mdomoni. Unanielewa? Kama unafuatilia mpira, hebu angalia Man City. Nani aliyetarajia kwamba yale matokeo Man City yanaweza yakatokea matokeo yale? Mpira una ukatili, na ukatili mara nyingi ni pale timu kubwa yenye wachezaji wakubwa yenye kiwango kikubwa ikaadhibiwa na timu ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo Yanga wasiingie uwanjani na confidence ikazidi 100%. Wale wamekuja wamejishusha. Kwa hiyo nina uhakika kwamba anaweza akapata matokeo, lakini sio kwa urahisi kama wanavyotarajia na mashabiki. Ally Kamwe yeye anacheza mpira mdomoni, na isitoshe yeye ile kazi yake, unajua anapata chakula kwa ajili ya kusema, hawezi akaharibu kazi yake kwa kuisifia wale wapinzani wake.
Kwa hiyo Ally Kamwe anafanya kazi ya kuongea ili mradi yeye apate chochote cha kuingiza mdomoni badala ya kusema ukweli.
Hawezi kusema ukweli, na ukweli ukiangalia ni kwamba hawezi kusema yeye anachotaka kwamba aimbe ngoma watu wafurahi apate riziki. Kwa hiyo yeye mpira hauchezwi mdomoni hata siku moja.
Lakini Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazoefu akina Stephane Aziz Ki, Clatous Chama, wachezaji wenye nguvu. Wewe huoni kwamba Yanga leo inaweza kupata matokeo mazuri kuliko Al Hilal?
Sio kiurahisi unavyofikiria. Al Hilal wana wachezaji wazuri lakini hawatambuliki. Unanielewa? Kwanza kingine kitakacho Yanga wanapoingia bado wameshuka, mori imeshuka. Kwa sababu gani? Katoka kupoteza na Azam, katoka kupoteza na bado kichwani wachezaji bado kinawaharibu, kinaweza kikawatoa kwenye mchezo. Na vile vile tambua confidence inapozidi ina maana inaharibu uhalisia wa ule ufanisi.
Manake kupoteza kwa Yanga dhidi ya Azam FC dhidi ya Tabora United kunaweza kuwapelekea wachezaji wa Young Africans leo wasifanye vizuri uwanjani.
Ni kweli, kwa sababu wana hofu.
Hawana confidence kwa sababu gani? Kwanza timu walizopoteza nazo, Azam ni timu ya kawaida, Tabora ni timu ya chini sana. Umenielewa? Na unavisitoshe vile vile ninachotaka kuambia kwamba Al Hilal ya Sudani, ile timu sio timu ndogo. Watu wanaichukulia kwa mfano sasa hivi kule kwao ilikokwenda, ilikohamia, inakocheza ligi, inaongoza ligi. Unanielewa? Kwa hiyo usitarajie au wana Yanga wasitarajie kwamba kuna mteremko, kuna kazi ngumu mchezo wa leo.
Kocha mpya Sead Ramovic anaenda kuchukua mikoba ya Gamondi kwenye mchezo wa leo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Yeye kama ulivyosema kwamba hana uzoefu wa kutosha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, pengine anaweza akaishangaza Al Hilal kwa kuitandika mabao ya kutosha Benjamin Mkapa.
Kuishangaza inawezekana na inaweza isiwezekane. Kwa sababu gani? Mpira mnapocheza ukiingia kwenye mfumo utafungwa zaidi ya vile unavyotarajia. Na Yanga anaweza kaingia kwenye mfumo akafungwa hapo hapo au akatoa sare. Na akitoa sare, tambua kwamba viongozi na mashabiki hawatomuelewa. Kwa hiyo itambua kwamba mpaka sasa hivi nimekuambia mara ya kwanza kwamba kocha wa Yanga ana mtihani na ana mchecheto, kwa sababu inayomtoa kwenye confidence yake ni ile rekodi ya Yanga ya kufika fainali shirikisho na kupita robo finali, kufika robo finali. Kwa hiyo hicho kinaweza kikamtoa kocha, kinamfanya kocha anaingia mchezo wa leo, kocha wa Yanga mpya, kwa hofu kwamba je, nitavuka ile rekodi au la.
Leo hii Yanga wametangaza wataingia au wametambulisha siku ya leo katika mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal kama Dube Day. Dube hajaonekana kufunga tangu asajiliwe ndani ya Young Africans katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumuone leo Dube, kwa vile mechi ya leo imepewa Dube Day, anaweza akashangaza kwa kuanza kupachika mabao.
Anaweza asishangaze na akashangaza kwa sababu kubwa moja hivi. Unajua sisi tunaangalia mpira, unaenda kuchukua mpira una mfumo, na mfumo Dube, angalia alikotoka Azam, nani aliyekuwa anamchezesha Dube na Dube alikuwa anacheza kwenye nafasi gani? Unajua mpira huwa una tabia za kunoti mtu wanapokuwa wale wachezaji, zile tabia zao ndio zinamfanya mtu aperform. Kwa sababu gani? Unaweza kujua kwamba pale position aliyopo fulani na fulani anakwenda pale, mimi nikae pale. Sasa Dube amekuja Yanga, wamemchukua Dube kama Dube Azam. Je, wakati anacheza Azam, nani aliyekuwa anamzunguka Dube anamfanya Dube ashine? Hicho ni kitu kimoja wapo. Anaweza akashine na wala pengine asishine kwa sababu moja kubwa, nani anayecheza naye na kule alikotoka alikuwa anacheza na nani kwa mfumo upi? Kwa hiyo inawezekana Dube asiperform kwa sababu mfumo wa Yanga pengine na yeye uko tofauti.
Tumeona Yanga ikiwa inacheza michezo ya kimataifa miaka hii ya karibuni katika uwanja wa Benjamin Mkapa inapata magoli mengi sana. Kitu gani labda leo kocha huyu mgeni akifanye ili kuifanya combination ambayo alikuwa anatumia Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi kuweza kupata matokeo ya magoli mengi zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hususan katika mechi ya leo dhidi ya Al Hilal?
Nisikilize kitu kimoja, watu wanaishi kwa ndoto. Lazima uangalie Yanga iliyokuwa inapata magoli yale ilikuwa nane na nane na nane wanacheza. Narudi pale pale kwenye kwamba wale walikuwa wanajuana tabia. Unajua kimchezo lazima ujue tabia za mchezaji mwenzio akiwa uwanjani. Unaweza ukakuta kwamba Yanga ile mnayosema ya zamani kulikuwa kina nani? Kulikuwa Aucho alikuwa yuko fiti. Sasa hivi Aucho aisha kuwa gari kama gari la mkaa. Leo pancha, kesho mzima. Nije pale mbele pale mwanzo kulikuwa na wachezaji wengi walikuwa wanachezeshana. Umenielewa? Sasa hivi unakuta kwamba wale yaliyobaki ni majina. Umri nao vile vile umeshakuwa umekwenda.